Zaidi ya shilingi milioni 20. Fedha hizi si zimepatikana kwa njia ambayo sio halali, ikiwemo wizi na uvunjaji wa nyumba na maduka katika mkoa wa Manyara. Na vile vile tuna simu hizi, ni simu ambazo zinadhaniwa kuwa ni za wizi, simu zaidi ya simu 27. Waje wazitambue ili kuweza kujua kama ni mali zao au simu zao, lakini tuweze kufanya upelelezi vile vile hata hizi fedha ambazo tumewakamata hao watuhumiwa, hizi zaidi ya shilingi milioni 20, waje waangalie kama zinahusika na matukio yaliyotokea katika mkoa wetu au wilaya ya Babati.
Tumemkamata mtuhumiwa mmoja mwanamke anaitwa Eda Mauridi. Huyu ni mkazi wa Mberi akiwa na mtambo wa kutengeneza gongo, mtambo mmoja pamoja na gongo lita 29. Vile vile tarehe hiyo hiyo tumeweza maeneo ya kijiji cha Nameroku tulimkamata Angela Aidani akiwa na lita 20 za gongo pamoja na Musa Mohamedi tumkamata akiwa na bunda 19 za mirungi zenye sawa na kilo 5 katika eneo la Kibaya Kati iliyopo wilaya ya Kiteto. Iliweza kuwakamata watuhumiwa wawili wakiwa na noti bandia. Hizi ni noti za shilingi 10,000. Jumla ya hizo noti na thamani ya
Vitendo vya ujambazi vimekithiri hapa nchini na si vyema. Jeshi la polisi tunaomba wazingatie hayo.
Serikali na jeshi la polisi kuwakamata wanaojihusisha na pesa za bandia, kwa sababu wanahujumu uchumi wa nchi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.